Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Ni furaha sana ninapotazama baadhi yenu wakitabasamu, lakini pia ni huzuni ninapoona wengine wanahuzunika, sababu ni fahari na ni furaha ya pekee watu wanapokuja kusikia sauti ya Bwana. Na unajua unapokuja kwa Bwana ni sehemu yenye furaha tele, na si kusudi la Mungu huzunike. Na mimi mtumishi Mshana atatupitisha kidogo kwenye hayo siku zinavyoenda, ili tujue kwamba tunapokuja kwa Bwana tunakuja sehemu yenye amani na furaha. Ninawashukuru wakufunzi waliopita kwa yale ambayo Bwana amedumu kuwavuvia na kuwapatia, nasi tunadumu kubarikiwa. Ninaamini Ngerengere kwa yeyote ambaye atapata kuyasikia haya na aliyepata kuyasikia, basi hatabaki vile alivyokuwa, hatabaki vile alivyokuwa. Katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, jana tulitoa utangulizi kidogo kwamba juma hili tutaangalia vitu kadhaa ambavyo vitajenga familia zetu, vitajenga ndoa zetu, lakini pia vitatufanya tuishi kwa amani katika dunia hii tukijiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, yani Mungu atakapokuja kutuchukua. Na tukaangalia vitu kadhaa vya msingi, tukasema kaya ni nini na familia ni nini. Kwa tukapata uelewa wa pamoja, tukaelewa kaya ni nini na familia ni nini. Na leo makubaliano yetu yalikuwa tujifunze somo linalosema mpango wa Mungu, na ndivyo ilivyo, hakijabadilika chochote. Somo la leo linasema mpango wa Mungu sehemu ya kwanza. Mpango wa Mungu sehemu ya kwanza. Ni imani yangu kwamba kila anayesikia sauti hii anafahamu kitu kuna kitu kinakuja akilini mwake anaposikia neno Mungu ama jina Mungu. Kuna kitu ambacho anakiwaza kwamba Mungu huenda wengine wanasema ni nguvu isiyo ya kawaida, yani supernatural power. Wanasema hivyo kwamba ni kitu, yani ni kama ni mtawala asiye na kifani. Anaposikia habari ya Mungu, kila mtu anakuwa na maana ya kwake tofauti, lakini maana ni hiyo hiyo, kwa maana kwamba yeye ndiye Mungu ambaye ndiye baba wa wote. Kwa maana tunasema yeye ni muumbaji wa ulimwengu, yeye ndiye mtawala wa dunia hii na mbinguni. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya Mungu, wengi wanaelewa, wengi wanaelewa. Na wengine kuna kwa somo letu linalosema mpango wa Mungu, wengine wanaweza akawaza neno mpango ni nini? Mpango ni kwa lugha nyingi, lugha ya Kiingereza wanasema ni plan, kwa maana kwamba ni kama lengo fulani ambalo mtu anaweza akawa nalo, yani analotaka alikamilishe, ambalo haliwezi kufanyika na mtu mwingine yeyote isipokuwa yeye. Kwa hiyo mpango wa Mungu ndilo somo letu kwa siku hii ya leo. Na tunaposema mpango wa Mungu tunamaanisha kwamba hakuna uhusika wa kitu kingine ambacho sio Mungu. Yaani kinachohusika hapo ni Mungu mwenyewe. Lakini pia tunaposema hivyo tunamaanisha kwamba maamuzi yote kuanzia mwanzo hadi mwisho anayehusika ni Mungu mwenyewe. Lakini pia a process ya ule mchakato wa kulikamilisha hiyo plani ama lengo ama scheme ni Mungu mwenyewe anahusika. Lakini na huo mpango unakamilishwa.
Na yeye mwenyewe. Na ukienda mwisho zaidi, hata tathmini zinafanywa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba huu ni mpango wa Mungu itakusaidia. Mara nyingi tumekuwa na maana mbalimbali. Watu wengi wanasema ni mpango wa Mungu bwana. Yako mengi ambayo tunayasema hivyo ambayo huenda hayamhusu Mungu, ila ni kwa sababu tu tumekalilishwa na kuelewa hivyo. Kwa hiyo usikose ili tuelewe ni kipi kilicho mpango wa Mungu. Kipindi hewani na kukumbusha ni kaya na familia. Kwa hiyo tukija sasa katika kitabu cha Biblia, iko mipango mingi ambayo Mungu ameifanya kwa ulimwengu huu. Iko mipango mingi, lakini mpango nambari moja ni huu unaotoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Twende hapo msomaji. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasemaje?
Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndiyo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndiyo, hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo, Roho ya Mungu.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo. Fungu la 3, Mungu akasemaje?
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru. Ishia hapo tu. Kwa hiyo mpango wa kwanza wa Mungu anaoanza nao ni uumbaji. So Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa maana kwamba hilo hakuna mwanadamu anayehusika nalo, ni Mungu peke yake. Na tulisema kwamba mchakato wote wa ukamilishwaji haufanyiki na mwanadamu, haufanyiki na kiumbe kingine isipokuwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo uumbaji ni swala la kwanza ambalo Mungu alilifanya. Mungu alilifanya. Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1 inaeleza hayo. Kwa hiyo uumbaji wa vitu vyote tunavyoviona ambavyo vipo katika ulimwengu wetu, vyote mchakato wa utengenezwaji wake ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Huo ni mpango wa kwanza wa Mungu, kwamba aliona vyema aiumbe dunia. Lakini mpango wa pili ni uumbaji pia, uumbaji wa mwanadamu. Tuende katika kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27.
Mwanzo 1:26 na 27 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndiyo. Ndiyo, na wanyama, nchi yote pia. Ndiyo.
Mungu
Ishia hapo, ishia hapo tu.
Amina.
Uumbaji wa mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu na unaisikia sauti hii, tambua kwamba wewe ni mpango wa Mungu. Yaani hakuna mwanadamu aliyehusika kwa namna yoyote, kwa maana kwamba mchakato wa wewe kuwepo duniani aliyehusika ni Mungu peke yake. Tutakuja kuyaelewa hayo hapo baadaye. Oh, kuna mtu anaweza akasema sasa inakuwaje? Twende kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 15. Ayubu 31:15 inasemaje? Tunasema wewe ni mpango wa Mungu, wewe kuwepo na kusikia na yote unayoyafanya na wote waliowahi kuzaliwa katika dunia hii, wote ni mpango wa Mungu.
Ayubu 31.
Ayubu 31:15 Biblia inasemaje?
Je, huyu aliyenifanya mimi
Je, yeye aliyenifanya mimi ndani ya tumbo, yeye ambaye amefanya na yeye,
ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Si yeye mmoja aliyetufinyanga tumboni?
yeye ndiye aliyetufinyanga Tumboni. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikia hatua ya kujidharau, akafikia hatua ya kukata tamaa, ni kwa sababu hajatambua kwamba yeye ni mpango wa Mungu. Yaani uwepo wake ni Mungu aliyekusudia awepo. Kuna watu tunashuhudia wanafikia maamuzi ya kujinyonga, wengine wanafikia hatua ya kunywa sumu kwa sababu ya mambo mengine ya kijinga. Kuna wengine wamekufa kwa sababu ya mapenzi. Hayo yote yanaonyesha kwamba wana umbumbumbu, hawaelewi kwamba wao ni mpango wa Mungu. Lakini yeye yeyote anayeelewa kwamba uwepo wake si kwa ajili yake yeye mwenyewe, ila ni Mungu aliyemuweka, atafika hatua atamrudia Mungu wake anapokuwa katika changamoto. Kwa hiyo tambua kwamba wewe ni mpango wa Mungu, haujaja kwa bahati mbaya. Twende tusome kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Biblia inaandika nini? Yeremia 1 mstari wa 5.
Kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Kabla sijakuumba katika tumbo,
Kabla Mungu hajakuumba katika tumbo, alikuwa anakufahamu wewe.
nalikujua, Na kabla hujatoka
Kabla hujatoka tumboni mwa yule mama yako, alikuwa amekwisha kukutakasa.
nalikutakasa, Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio, wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo ukiyatambua hayo yatakusaidia kuishi na amani, kwamba maisha yako yatakuwa yenye furaha. Wewe utajiona mtu mwenye thamani. Yaani wewe unayeisikia sauti hii, wewe Mungu anakutazama. Yaani kabla hujaja, yeye alikuwa anajua wewe utakuja, na yeye ndiye anayesema alikufinyanga tumboni mwa mama. Sasa unajua tunaweza tusielewe mchakato ambao Mungu anaufanya kutufinyanga tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Tunaweza tusielewe. Niliwahi kufikiria siku moja kwamba hivi kuna biolojia, watu wa biolojia wanajifunza mambo haya kwamba kunakuwa na yai halafu kunakuwa na manii, vikikutana basi mtoto anaanza kukua. Lakini ukiangalia kwa undani unakuja kutambua kwamba wanashindwa kuielezea vizuri, kwa sababu anayefanya michakato yote ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mchakato wote hadi wewe ukawepo duniani, wewe ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo itasikitisha kama utafanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu, vitu ambavyo vinamdhalilisha Mungu. Kwa hiyo itasikitisha sana, itasikitisha sana. Wewe ni wa thamani sana, utambue hilo. Tambua wewe ni mpango wa Mungu. Wewe ni mpango wa Mungu. Usikate tamaa kwa namna yoyote, kwa sababu yeye aliyekufinyanga kama hakukuona wa thamani asingekuruhusu uumbwe ama uzaliwe. Unajua kuna watu wanasema sasa mimi nimezaliwa, baba yangu na mama yangu walizini. Sikia, wewe ni mpango wa Mungu. Haijalishi ulikuja kwa njia gani, ili mradi tu wewe ni mwanadamu. Ulikuja kwa njia yoyote ambayo inafahamika, lakini wewe ni mwanadamu, wewe ni mpango wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo acha kujidharau. Nilichukuliwa mimba katika uzinifu, ama ilikuwa vipi, mama yangu alibakwa. Sasa mimi wewe ni mpango wa Mungu. Bwana alijua utakuwepo.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana, na ndiyo maana Mungu huyu huyu aliyekuumba anakuita uje usikie mausia yake kwenye mikutano hii. Kwenye mikutano hii. Lakini wajibu namba 3 wa mpango wa Mungu ambao nilitamani pia kumaliza, lakini muda wangu unanikimbiza. Ninaomba niguse kidogo kwa dakika 2, halafu kesho tutaendelea Na huu mpango wa Mungu sehemu ya pili tutaendelea nao. Leo tumalizie hapo. Mpango ambao tutaanza nao kesho ni huu. Kazi. Kazi ni mpango ambao kesho tutaanza nao. Lichukue hilo, tutalijadili kwa uzuri sana siku ya kesho. Ninachokusihi na ninachomwomba Bwana akusaidie uweze kuona kwamba wewe una thamani. Wewe ni wa thamani sana kwa jamii, wewe ni wa thamani sana kwa taifa, wewe ni wa thamani sana kwa bara la Afrika, wewe ni wa thamani kwa ulimwengu, ndio maana ukawepo. Kwa hiyo vile ambavyo sio vya thamani havipo, lakini wewe ambaye upo, wewe ni wa thamani sana. Mungu na atubariki tunapotambua kwamba sisi ni wa thamani sana mbele za Mungu na sisi ni mpango wa Mungu. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa kuwa ulituumba. Asante kwa kuwa wewe umetuona sisi ni wa thamani sana kuwepo duniani. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu. Asante kwa kuwa sasa hatutakata tamaa, kwa sababu tumetambua hatukuja kwa bahati mbaya, ila sisi ni matokeo ya mpango wako. Basi Mungu tusaidie kuelewa hili ili tukatende yote yanayokupendeza. Tunakusihi kwa namna pekee turejeshe kesho tena tukajifunze huu mpango wako ni upi kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa utadumu kuwa nasi. Asante kwa mhudumu atakayekuja pia. Nena nasi na mioyo yetu iko tayari kusikia. Ni katika jina lako Yesu nimeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na kipindi hiki cha Kaya na Familia? Basi mtumishi wa Mungu, Mungu na azidi kukuongezea uwezo na nguvu kwa ajili ya kuwalisha